Mtazamaji wa Kishamba Media, ni siku nyingine tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo, lakini kubwa ni mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, wakubwa wanaendelea kucheza na mnyama imemaliza ziara yake pale mkoani Arusha. Alikuwa na michezo mitatu na ameweza kuondoka, ameweza kufuzu kwenye hatua inayofuata kwenye FA, lakini pia ameweza kuondoka na alama 4 kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Jana ni mnyama dhidi ya Fountain Gate, lakini tutaenda kugusia mwenendo wa mnyama. Tayari ana sare 6 pamoja na amepoteza na mchezo mmoja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Diri zake za ubingwa mambo yanakuwaje? Hayo yote Kamanda Jeff Lea ataenda kuzungumzia kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikiwa chini ya kocha Steven Barker. Ni Imelda Paul binti Paul naenda kuungana na Kamanda Jeff. Mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Kama siku.
Mungu anasaidia.
Nimemiss kukuhoji.
Na mimi nimemiss kuhojiwa na wewe pia.
Sawa, Kamanda, tumemshuhudia kikosi cha mnyama tayari wamecheza michezo 18 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tayari wako duru la pili. Tuambie namna ambavyo unakiona kikosi cha mnyama kikiwa na mwendelezo chini ya kocha Steven Barker kwa kile ambacho anakifanya mpaka hivi sasa.
I thought mechi yao na Fountain ilikuwa ni mechi nzuri. Walikutana na mpinzani ambaye aliwaruhusu kufanya vitu vingi ambavyo timu inaweza kufanya ili iweze kushinda mchezo. Nadhani kikosi pia kilikuwa kwa moja ya nyakati chache tumeiona Simba ambayo ilikuwa na options, kwa sababu bench umeona alikuwepo mtu kama Loemba, alikuwepo mtu kama Mpanzu, Morris walikuwepo bench pia.
Morris.
Of course bado anahitaji depth sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ndio hivyo, tunaambiwa Jonathan Sowah anafanya mazoezi na timu ya under 20. Kwa hiyo it was a good game, na yale mapungufu ambayo tumeyaona katika siku za hivi karibuni, kwa sababu kwangu mimi pungufu kubwa ilikuwa ni timu haitengenezi nafasi nyingi, lakini hata hizo zinazotengenezwa pia zilikuwa hazitumiki. Kwa hiyo Fountain Gate walikuwa ni wapinzani ambao wameruhusu Simba atengeneze nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri.
Mwendelezo wake sasa wa namna ambavyo kocha Barker anaendelea na kikosi chake.
Nadhani ukipima progress ya ndani, kwa sababu Steve Barker toka anakuja mpaka leo kwenye ligi nadhani amecheza mechi 7 kama sio 8. So far so good, kwa sababu nadhani yuko unbeaten, hajapoteza mchezo wote in that period. Pia nadhani ametoka sare kwenye mechi ngapi? 4 ama 3. Kuna sare na Yanga, kuna sare na Azam, kuna sare dhidi ya Dodoma, na ni Mtibwa au ni TRA?
Dhidi ya Dodoma na Mtibwa. TRA.
Ni TRA, sio Mtibwa. Kwa hiyo na Mtibwa, eh?
Mtibwa pia alikuwepo.
Ya, kwa hiyo sare 5, zingine amepata ushindi. Kwa kocha ambaye ndio amekuja kwenye timu, that's not a bad result. Sio matokeo mabaya sana, even though Simba wangetamani yawe zaidi ya hivyo, lakini sio mabaya sana, na bado kuna mechi nyingi za kutosha kwa yeye kumaliza msimu na kitu, kwa sababu nadhani Simba amecheza mechi 18 za ligi. That means kwamba ana mechi 12 zimebaki. Gap la pointi 5 kati yake na Yanga, ukizingatia kwamba wana mechi dhidi yake, Yanga bado ana mechi na Azam, nafasi ya kutoa ubingwa ipo, lakini nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda, ile room for error inazidi kupungua, kwa sababu sasa hivi unazungumzia kwamba ukiondoa mechi tu na Yanga ile, nadhani wanatakiwa wasi drop points kwenye mechi nyingine yoyote iliyobaki, kwa sababu ukidrop point kwenye mechi moja inamaanisha hata ile mechi mnayocheza dhidi ya Yanga inakuwa irrelevant tena, manake mnaweza mkamfunga Yanga alafu isiwe na msaada, manake mliangusha point kwenye mechi nyingine.
Watu wanakitazama eneo la ushambuliaji la kikosi cha Simba kwamba kuna siku wanaamka wanacheza dhidi ya, kama tulivyoona kwenye Fountain, wanatumia nafasi. Kuna siku inatokea timu pinzani inawabana, wanashindwa kutumia nafasi. Watu wanaweza kusema wanaanza wachezaji mmoja mmoja anatumia nafasi yake binafsi na watengenezi kwa ajili ya timu. Unaona tafsiri vipi eneo la ushambuliaji la kikosi cha Simba?
Eneo la ushambuliaji la Simba lina mapungufu makubwa, lina mapungufu makubwa sana, hasa ukizingatia kwamba lazima tukubali kwamba Simba wao wenyewe ndio wamejiingiza kwenye hii shida ambayo inawakuta.
Wao wenyewe.
Ni wao wenyewe, yes, kwa sababu haiwezekani klabu ya ubora ama ukubwa wa Simba iwe inamtegemea mshambuliaji mmoja, tena ni mshambuliaji ambaye bado haja develop kuwa mtu ambaye unaweza kumtegemea, kwa sababu wote tunakubaliana Mwalimu, wote tunakubaliana kwamba Mwalimu ni mtu ambaye bado ana potential, bado hajakuwa mshambuliaji bora kwa class ile ya washambuliaji bora ambao tunawajua.
Ambaye ni nani huyo?
Mwalimu As things stand, sio bora kuliko Steve Desse Mukwala, sio bora kuliko Ateba, na wala hatuhitaji kurudi nyuma kwa washambuliaji wengine bora zaidi wenye legendary status kina John Bocco, kina Kagere na wengineo. We can even choose to compare na wachezaji wa timu nyingine. He is very talented, hilo halina doubt, lakini bado ni mtu ambaye anajitafuta kwenye kuwa mtu wa kutegemewa kwenye timu kubwa. Sasa the kind of decisions ambazo Simba walizifanya kwenye dirisha la usajili, kuachana na Ateba, kuachana na Mukwala, wakamkata Bajaber, alafu Sowah naye in my opinion wanamuonea. Sioni hata kama kuna kitu cha kumsababisha awepo akosekane uwanjani this long kwa mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi, analipwa hela nyingi, makosa madogo madogo tu haya sijui ya kuchelewa ndio anakuwa nje ya uwanja namna hii. It's a situation ambayo Simba ni kama askari aliye vitani, alafu badala ya kumshuti adui anajishoot mwenyewe kwenye mguu. Maana yake utakuwa una deal na kutibu kidonda chako, alafu adui anakuja kushambulia.
Kwa hiyo Jeff, unasisitiza kwamba viongozi wa Simba hawajafanya sawa kwa Jonathan Sowah kumweka pembeni kwenye michezo hii?
No. Unielewe vizuri muktadha ninaozungumza. Ni kweli Jonathan Sowah amekosea, kuna makosa amefanya. Lakini sio makosa grave kwamba hayasameheki ama ya kumfanya akae nje ya uwanja for this long wakati timu inamhitaji. Kuna watu ni wamewahi kufanya bigger mistakes kuliko yeye na wakavumiliwa. Sawa. Yeye hakumpiga mtu ngumi, hajapigana na mwenzie uwanjani, hizi story tunazosikia mtaani kwamba eti alikuwa anafichua siri, alikuwa anafichua siri kwa nani? Siri za kambi.
Wapinzani labda.
Wapi? Yaani wewe kwa mfano kwa unavyozijua Simba na Yanga, wewe unaweza ukafichua siri ya Simba kwa Yanga afu adhabu yako ikawa kufanya mazoezi na under 20.
Haiwezi.
Watu wataterminate mkataba wako hata kama inabidi ulipo milioni 500 utalipwa na utaondoka. Sawa, mtaandikishana hata mkataba kwa bwana tutakuingizia milioni 10 10 kila mwezi mpaka iishe, lakini utaondoka. The fact kwamba bado yuko pale, hata kama mimi hamna mtu ambaye kanionyesha labda ushahidi ama ingekuwa hayupo. Of course I have some sources ndani ya club. Siwezi kuzungumza with this authority kwa kitu kama hicho bila kuwa na sources. Sawa. Kwa hiyo ninaposema kwamba anamuonea, my point is makosa aliyofanya haya, sijui ya kuchelewa kwenye kikao, sijui kuchelewa kwenda kwenye safari and what not, sijui nini, ni vitu ambavyo unakatwa mshahara, unakosa mechi moja au mbili, maisha yanaendelea. At this point in time Simba anamhitaji Sowah. Sawa, kinachoendelea ni yale mazingira tu ya kuvimbiana kwamba mimi ni kiongozi, naweza nikasema wewe huwezi kucheza mpira hapa and what not. Basi ndio maana nasema wanamuonea.
Wanamuonea, wangetafuta namna mrejesho
Na wanamuonea katika mazingira ambayo yanaiumiza timu, kwa sababu timu inamhitaji mchezaji wa level ya Sowah kwanza kucompete na mtu kama mwalimu ampush, lakini kuproduce kitu uwanjani. Sowah ni mtu kwa nafasi Simba anazotengeneza angeweza kuisaidia Simba.
kwenye michezo kama kina TRA iliyopita.
Yes, absolutely. Absolutely. Na what is even worse ni kwamba Sowah ni mchezaji aliyesajiliwa kwa hela nyingi sana. It's quite possible kwamba kwa wachezaji waliosajiliwa Simba msimu huu, Sowah is the most expensive signing. Unamtreat vipi your most expensive signing kama hivyo wanavyomtreat? That makes my point kwamba anamuonea.
Unamwona akiendelea kusalia pale kwenye dirisha lingine la usajili
Ana mkataba na Simba, kwa hiyo kuendelea kwake kusalia kutakuwa determined na huo mkataba. Lakini pia whether coach anamhitaji, of course,
kwa mazingira yetu haya ya kibongo bongo.
Kwangu mimi naamini bado Simba wanamuhitaji even for next season, wanamuhitaji pia, kwa sababu wewe kwenye ligi yetu hii ni kwanza hatuna uhakika kama mwalimu ataendelea kubaki Simba. Watu wanapaswa kukumbuka kwamba huyu ni mchezaji wa Wydad. Sawa, hilo moja. Lakini pili, Sowah tayari yuko kwenye timu. Ukiwa yani wewe ukiwa unamiliki gari, kuna wakati linaweza likapata ubovu. Sasa kabla hujanunua gari lingine, maybe you are better off kulitengeneza lile gari kabla ya kuingia sokoni kununua gari jipya, kwa sababu hilo gari jipya who knows kama unazo hela za kununua hilo gari jipya, lakini pia ni gari ambalo nalo linaweza likawa na matatizo vile vile. Kwa hiyo ni bora udeal na matatizo haya ulionayo sasa hivi kuliko kudeal na matatizo ambayo huyajui.
Chama amerejesha uhai ndani ya kikosi cha Simba kwa namna ambavyo namtazama mwenendo wake na mchango wake ndani ya kikosi cha Simba.
Yeah, he's a good player. He's a good player, lakini sasa I don't think ni jambo la sahihi sana kwa Simba kuwa inamtegemea Chama sasa hivi at this point in time.
Ni Chama anatakiwa kuwa luxury player ambaye timu inafurahia kuwa naye, lakini sio kwamba eti inamtegemea kwamba huyu mtu asipocheza vizuri na timu haichezi vizuri. Right now Simba inamtegemea Chama, lakini huyu Chama yes anategemewa, lakini sio Chama yule aliyekuwa 5 or 7 years ago.
Mpaka sasa hivi bado anategemea na
Wakati ule alikuwa bado ana energy, bado alikuwa na uwezo wa kuendua kucheza back to back matches. Nadhani kwa mfano majuzi umeona kuna mechi ile kabla ya mechi ya Azam, kuna mechi alicheza vizuri sana and then ikaja mechi ya Azam. What happened? Umeona? Baada ya hapo amekuja kucheza vizuri tena kwenye mechi nyingine. That's the life of mtu ambaye anacheza kwenye timu kubwa kama Chama alafu anategemewa. Kwa hiyo you should not build a reliance ama reliability kwa mtu kama huyu. Sijui kama watu wananielewa, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akacheza leo vizuri, kwenye mechi ijayo asicheze vizuri, na hiyo ni kwa sababu ya stage ya career yake aliyopo sasa hivi. Sawa, unajua hata kwa sisi ambao sio wacheza mpira, kuna umri ule unaweza Jumapili ukaenda kwenye club ukakaa mpaka saa 9 usiku na Jumatatu ukaamka asubuhi ukaenda kazini. You can do that ukiwa na miaka 27, 31, 32. The minute ukifika miaka 35 and above, hilo jambo linakuwa gumu. Kuchoka kunakuwa kunaongezeka, your recovery becomes slower na vitu kama hivyo. It's the same thing na football. Kwa hiyo yes, ni mchezaji mzuri na Simba inamtegemea katika mazingira ambayo sio sahihi. Hupaswi kumtegemea mchezaji wa namna ile, anapaswa tu kuwepo kwamba anakuongezea kitu, kwamba unaweza ukamtumia kwenye mechi kubwa, unaweza ukampumzisha kwenye mechi leo ukijua kwamba baada ya wiki 2 kuna mechi dhidi ya Yanga, so you keep him fresh, acheze kwenye mechi ile ngumu ambayo inamhitaji mtu mwenye skill set yake. Lakini kabla kama ile mechi dhidi ya Yanga siku 3 kabla kuna mechi nyingine, there's no way huyu mtu anaweza akakupa good performance siku ile na kwenye mechi na Yanga kwa sababu ya stage ya career yake alipo.
Aendelee kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwenye misimu mingine inayofuata.
Yes, aendelee kuwepo, lakini sio kwa mazingira ambayo yeye ndio anategemewa, kwa sababu at the moment Simba inamtegemea Chama, inategemea kila anachokifanya, na you can almost argue pia kwamba kuna wachezaji wachache sana ambao wana skill set ya Chama ama wana uwezo wa kuproduce kile ambacho Chama anaweza kukiproduce. Matokeo yake ni kwamba anategemewa, yani kuna ile kwamba tunamtegemea huyu mtu, tunamwangalia huyu mtu kwa sababu ya experience yake, seniority yake and most importantly uwezo wa kile anachokifanya. Sadly, as an athlete, once you hit umri ambao amefika, hauwezi kutegemewa katika mazingira back to back, and that's where mistake ya Simba ilipo.
Golikipa wa Simba na yeye sasa hivi washaanza kumnyoshea mikono, anaona kama vile hajafiti kwenye kikosi chao, kuna namna ambavyo ana mapungufu. Hivi mapungufu ya golikipa wa Simba ni yapi?
I don't agree. Inawezekana anayo mapungufu ambayo mtu mwingine yoyote anayo, lakini shida yetu ni kwamba we focus so much on the negatives. Kuna mechi anaweza Kasali akacheza akamaliza ile mechi ana saves 5, alafu amefanya mistake moja, watu wataangalia ile mistake. Of course I understand that's the nature of football, lakini kuna muda tunatakiwa kuwa fair. Sawa, he is a good keeper. Watu nimeona wanaanza kuandika makala kuhusu Pin-Pin Camara. I think kanuni hairuhusu kusajili makipa wawili foreigners, sio? Nadhani iko hivyo. Sasa as things stand, Camara hawezi kuwa Simba na mkataba wake nadhani unaisha by the end of this season. So yani kwa yeye kuendelea kuwa Simba it's debatable kwa sababu who knows kama kiwango chake bado kipo pale pale.
Kamara.
Yeah, kwa hiyo kipa aliyeko sasa hivi ni Tanja Kasali and people should support him. He is doing good. Mimi sioni kama ana makosa ya ajabu ambayo makipa wengine hawana. Ana makosa yale yale ambayo a lot of other keepers wanayo. Kama unakumbuka wakati Simba wana Aishi Manula, he was a good keeper and undisputed number one, lakini tulikuwa tunasema kwamba ana changamoto ya kufungwa magoli ya mbali. Umeelewa? Huyu Djigui Diarra is a good keeper ndio, lakini there was a time alikuwa na changamoto ya kudeal na mipira ya juu, mipira ya cross. Kama unakumbuka kwa mfano kwenye fainali ya kombe la shirikisho ile, moja kati ya nyakati ambazo madhaifu yake makubwa kwenye hilo eneo yalionekana ni kwenye ule mchezo. Umeelewa? But he's a good keeper and tunakubaliana pia kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko complete ama yuko perfect kwamba yeye hana udhaifu hata mmoja, na ndio maana timu zina makocha.
Kwamba kocha kazi yake ni kuminimize udhaifu na kumaximize ubora wa mchezaji. So to me sioni kama kuna cha kujadili kuhusiana na makosa yake kama hatujadili pia yale mazuri ambayo anayafanya. We need to be fair.
Ikifika mwishoni mwa msimu kama magolikipa wote wawili hawataki kuwepo kwenye klabu moja, nikimaanisha magolikipa wa kigeni, kati ya wawili Camara pamoja na golikipa huyo hivi sasa, nani abaki?
Sio swali, anayecheza ndio abakie. Kwa sababu unajua Camara quite unfortunately hajacheza, atakuwa hajacheza msimu mzima. Wewe ukiwa na timu unamsajili kipa ambaye hajacheza msimu mzima over kipa ambaye amekuwa anacheza, basi jibu lako unalo tayari.
Sawa, ni kama vile mashabiki wa Simba wameshashusha pressure kwenye mbio za Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na mwenendo wa kikosi chao, maana leo wanaweza wakashinda, kesho wakatoa sare, afu wakimwangalia Young Africans ni kama bado anaendelea kudhihirisha ubora wake.
Hawapaswi kukata tamaa, bado nafasi ipo. Zingekuwa zimebaki mechi 5 kwenye ligi kabla ligi kuisha, yes, we can agree kwamba bwana, hizi mechi 5 hizi nafasi ni ndogo kiukweli, lakini kuna mechi 12. Sawa. Kati ya hizo mechi 12 Yanga ana mechi, tuseme kwamba Simba na Yanga kila mmoja anashinda mechi zake zote zilizobaki, alafu mechi ya kuamua mwelekeo wa ubingwa iwe ni mechi yao tu. Sawa. Ama mechi nyingine ya Yanga na Azam, sababu ndio mechi mbili ngumu ambazo Yanga amebakiza. Akipoteza hizo mechi and everybody wins mechi zilizobaki, bingwa atakuwa Simba. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukata tamaa kukiwa kumebaki idadi hii ya mechi. Kama tungekuwa tunazungumza kwamba ligi imebakiza mechi 5 iishe, na katika hizo mechi 5 hakuna mechi ambayo nyinyi inawahusu, gap labda ni point 3 ama point 4 ama 5, unaweza kukata tamaa na kusema bana, hii
Lakini pressure Simba wamejitengenezea wenyewe kwenye michezo iliyopita.
Of course yeah, wamejitengenezea wenyewe kwa aina ya matokeo ambayo wameyapata, lakini pia hayo matokeo yametokana na baadhi ya mapungufu ambayo yametokana na maamuzi yaliyofanywa na watu wa Simba, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanakosekana kikosini kwa sababu za ajabu ajabu ajabu. And nobody can verify hizi stories, lakini kama zinazungumzwa it can only mean kwamba zipo. You've been kwenye hii industry ya sports media muda mrefu, na nadhani unajua kwamba kuna vitu vinazungumzwa vipo na kuna vitu vinazungumzwa havipo. Sawa. Mpanzu kwenye mechi na Azam for some bizarre reasons hakuonekana, tukaanza kusikia story kwamba eti yeye amesaini mkataba mpya, alafu ule mkataba mpya sijui unasubiri vitu vya ajabu kabisa. Sawa. Kwa sababu kwangu mimi kama mchezaji anashindwa kuingia uwanjani kwa sababu nyinyi mmeshindwa kumtimizia kile ambacho anapaswa kutimiziwa, again hilo bado ni tatizo kwenu, kwa sababu hawa wachezaji they should have performance related clauses kwenye mikataba yao. Sawa. There's no way kwa mfano mimi niwe nadai mshahara kwenye sehemu ninayofanya kazi lakini kazini siji. Sasa wewe uji kazini unadai vipi mshahara? Umeelewa? Lakini pia tumesikia story kwamba eti Loemba alikuwa hachezi kwa sababu eti kasajiliwa na tajiri mwingine, tajiri yule mkubwa, which is nonsense kiukweli kwa timu kubwa ya level ya Simba. Umeelewa? Lakini pia tunarudi kule kule, kwa mfano issue ya Sowah, issue ya kukosa options kwenye eneo la ushambuliaji and you allowed some players to leave. Kwa hiyo yes, hii ni pressure ambayo yani kwa mfano Simba akiukosa ubingwa, moja kati ya watu wa kwanza kabisa kulaumiwa. Of course tunaelewa kwamba sometimes unaweza kukosa ubingwa kimchezo, lakini sometimes it hurts kwamba ni kama kwa mfano wewe ukiwa una beti, kuna mechi labda Madrid wanacheza na Bayern Munich, uliwaza kwamba hii mechi bwana inaweza ikawa na both teams to score, alafu kuna kitu tukikwambia bwana mpe Madrid ashinde, ule mkeka ukachanika, Bayern ikashinda 4-3, utakuwa unajuta kwa sababu yani roho itakuuma kwa sababu uliwaza ile option iliyotokea uliiwaza, alafu wewe mwenyewe ukaachana nayo. So hata hilo likitokea kwa Simba, moja kati ya watu wa kwanza wa kulaumiwa ni decision makers kwenye jinsi ambavyo kikosi cha Simba kinajengwa. Whoever that decided kwamba Ateba na Mukwala waondoke katika wakati mmoja na Ahoua, whoever that decided kwamba Bajaber jina lake likatwe, ambaye aliamua kwamba Sowah awe suspended kwa karibu nusu nzima ya msimu kwa sababu za kitoto kabisa ambazo hazimuingii mtu akilini, huyo ndo atakuwa mtu wa kwanza kulaumiwa. Alafu ndo tuanze kuelewa sasa kwamba unajua ni mchezo bwana, mnaweza chochote kinaweza kikatokea.
Tumalizie Jeff na mchezo wa leo ni Yanga dhidi ya Mbeya City. Kuna kitu kipya tutegemee leo ama wananchi wataendelea na mwendelezo wao?
Mimi kwenye mkeka wangu wa Betway tayari Yanga nishampa over 2.5. Nategemea majibu tu.
Nategemea majibu. Hamna kitu ambacho Mecky Maxime atakifanya na vijana wake kwa tofauti na hicho kama alivyofanya pale Mbeya.
Kama mechi ingekuwa inachezwa Mbeya tena sawa, lakini kama inachezwa sehemu nyingine tofauti na Mbeya sioni hilo likitokea. Na namheshimu sana Mecky, na waheshimu sana Mbeya City. Lakini nawaheshimu zaidi Yanga. Nadhani watashinda kwa kufika tu uwanjani.
Kwa kufika tu uwanjani. Tumemaliza. Shukrani. Yes, huyo ni Kamanda Jeff. Leo tuko tunazungumzia kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Simba kwa namna ambavyo wanaendea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wamemaliza safari ya Arusha, washarejea Dar es Salaam. Safari sasa ni Ruangwa dhidi ya Namungo Football Club. Endelea kufuatilia Kishamba Media. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul, mwenzangu Director Moji. Hii ni Kishamba Media.